Ama nukta nyingine ya mtu kuota ng'ombe, tunasema mtu atakayelala akaota usingizini kuwa nyumbani kwake kamuona ng'ombe, huyo ng'ombe ananyonya maziwa yaliyokamuliwa kutoka kwa ng'ombe mwingine. Yaani mtu amelala usingizini akamwona ng'ombe nyumbani kwake, kisha yule ng'ombe aliyemwona nyumbani kwake akawa anakunywa maziwa ambayo yamekamuliwa kutoka kwa ng'ombe mwingine, basi maana yake njozi hiyo tunasema binti yako ataharibiwa na mkeo ambaye ndiye mama yake. Binti yako ataharibikiwa au ataharibiwa na mama yake ambaye ndiye huyo mkeo. Hapa niseme kwamba wapo akina mama ambao ndio wanawaharibu mabinti zao. Leo hii utakuta ya kwamba binti labda kapata mchumba tu, ni mchumba ambaye hata barua hakuna wala mahari haijatolewa, lakini yule kijana akaja pale.